No, that one I cannot say anything. I cannot say anything because we have collected the body which are on the scene. Yeah. No, we have just told them, let us all make sure that our area is safe. Let them give us information. Whenever they see any kind of suspicious motor vehicle at night, let them report. They should not, because security is for everybody. We need everybody to secure his area. And then especially we have the chief, we have the Nyumba Kumi, they should give information. And also as police, we'll patrol, we'll make sure that we'll be patrolling. And all the vehicles that are seen at night should be stopped and searched to confirm where they are going and what they are carrying. Ilikuwa mwendo wa jioni ambayo tulijaribu kuaccess hiyo area, terrain ilikuwa mbaya zaidi, but tuliweza kufika. Ndipo ikawa vigumu sana kutoa zile mwili pale kwa sababu imekuwa iko pahali mbaya zaidi. Msitu ulikuwa mwingi sana, mawe ni mingi, so ilibidi tuamkia asubuhi leo ndipo tukaweza kutoa. Tulipata miili mitatu, mbili ya mama na moja ya mtoto msichana, na mwili ingine imekuwa vipande vipande ambaye hatungeweza kuestablish ni wa kiume ama ni wa kike. Mili zote zimepelekwa Kathiani sub county ikiendelea na uchunguzi na watu wa CID. Ya hiyo mwili ingine ilikuwa ni pieces, so huwezi establish, lakini mili zote ni tatu kwa sababu miili mawili ziko complete, lakini hiyo ingine ni vipande vipande. No, mili ni kwa sababu ya joto ndipo unaona mili imekaa kama imeoza, imefura. The terrain was very, very deep, so to trace it or to pick the body from there, it was so hard.
Majina naitwa Jeremiah Makau, Senior Chief Kaewa Location. Tulipata miili kwa hiyo kichaka. Ile miili tulipata haikuwa na nguo na ni ya mama na mtoto, na kuna sehemu ingine ilikuwa kando ya mwili mwingine ambao hakuwa na sehemu ya mwili. Kutoka pale tukapigia OCS simu, wakaja kwa ground na tukajaribu kuondoa ile miili jana, maana ilikuwa usiku, karibu usiku, na hatukufaulu, na kwa sababu ya kazi nyingi tukaahirisha mpaka leo asubuhi. Leo asubuhi tumeenda pale tukiwa na ofisi ya OCS, tulikuwa na DCI, tulikuwa na DCC wa Kathiani, chief na assistant chiefs na wananchi wengi. Kufika pale tulisaidiana na wao, tukaenda tukachukua miili na ikabebwa, tukabeba tukaweka kwa gari ya polisi tukapeleka Kathiani, ikapelekwa Kathiani Hospital mortuary, uchunguzi ukiendelea. Maana hiyo miili mahali ilikuwa inaonekana kuna mtu wa eneo hilo ambaye alikuwa anahusika na kuleta hiyo miili mahali ilipatikana. Maana hii miili hatuwezi tambua kwa wakati huu na imeharibika kiasi kwamba hatuwezi tambua ni ya wapi. Tunauliza wananchi mahali popote walipo, kama kuna mtu amepoteza watu wao, ikiwezekana wapige ripoti polisi ili waweze kuelekezwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti Kathiani, waone kama waweza kutambua hiyo miili. Ni kama ilikuwa imechomwa na vitu kama chemical, haikuwa inaweza kutambulikana. Kulingana na vile tumeona ni kama siku mbili tatu hivi.
Mimi naitwa Simon Ndegwa Mbuvi. Nikakuta mama na mtoto mwingine alikuwa anawekwa hapo kwa tumbo anakaa hivi. Mama alikuwa kama alikuwa hana nguo, lakini alikuwa amemwagiwa acid. Ilikuwa acid. Na kukawa na hii mguu nyusu ilikuwa pande ile imetupwa hapo kando kidogo ya hiyo kichaka. Ukiwa wameanguka hapa, hiyo mguu ilikuwa pande ile. Hii msitu ni yetu. Na tungeomba kama ingewezekana watu waje waingie huko kwa msitu, tutafute kama kunaweza kuwa na miili ingine, kwa vile hiyo ya mtoto hatukupata. Kuna hii kichwa ilikuwa tumeikuta mahali jana, Ikiwa imekuliwa, imebaki hii mfupa. Kwa hivyo tukumipata hapo. Tulitafuta saa hii ikakosekana. Jana hakuwa na harufu. Na tukiangalia hivyo ni kama alikuwa ameletwa kama Jumaa hivi. Unajua kama sio acid, hiyo mtu angekuwa anatoa harufu, lakini hakuwa ameoza. Miili kuwa miwili. Miguu ikiwa miwili, kuna kichwa ilikuwa ya mtoto ilikuwa kando kama mbali kidogo. Na hiyo mguu ya mtoto ndio moja ile ilitangulia kupatikana, ndio ikachukuliwa na polisi wakaenda naye. Watu wameshikwa na uoga hata saa hii, kama huyu mama hawezi lala vizuri. Kila mtu hapa anaogopa.
Kwa majina naitwa Benson Muinde Kaula from Kasaveni Village, Kithia sub-location, Kaewa location. Siku ya jana tuliweza kuona mguu wa mtoto mchanga ambao ulikuwa umebebwa na mbwa na ukapelekwa katika boma lililo karibu na kichaka. Hapo ndipo tulipigia wanapolisi simu wakakujia hiyo mguu. Sasa baada ya hapo tukakuwa tunajaribu kutafuta kama kunaweza kuwa na miili iliyo katika hiyo kichaka. Tuliweza kupata miili mbili ambayo ni mama na mtoto mkubwa ikiwa imeuawa na ikatupwa mahali. So after kupata hiyo miili tuliweza kuita wananchi kutoka sehemu different, and then we called the police from Kathiani, wakakuja wakaona miili. Tukaweza kuangalia chini ya hiyo miili kulikuwa na sehemu ingine ya mwili ambayo ni ya mguu, ilikuwa imekulwa na sijui ni mbwa. Alafu chini yake kulikuwa na skull of an head of a human being. Na baada ya hapo wanapolisi wakaona miili na wakasema lazima kuna miili mingine. Sasa sisi kama wananchi tunahuzunika sana, tuna huzuni mwingi, tunahofia sana, tunaishi kwa hali ya kuhofia katika hii sehemu yetu, kwa sababu hatujui hawa watu walikuwa wameuawa kwa nia gani wakatupwa hapa. Hatujui pia kama ni watu wa hii area ambapo hakujaripotiwa mtu yeyote ambaye amepotea. So inamaanisha ni kama walikuwa wanachukuliwa sehemu, wanauawa kutoka sehemu fulani, alafu wanakuja kutupwa hapa. So we are living in a lot of fear, fearing that another bodies might be found on the same place. So sisi kama wananchi tunaomba serikali, hatujaridhika, tunaomba serikali ikuje ifanye uchunguzi wao, kama kutapatikana na miili mingine ambayo tunatarajia kuonekana, kwa sababu hiyo mguu ilikuwa mtoto na mtoto alikuwa fresh. So tunaomba serikali ikuje ichunguze kama kutapatikana miili mingine ama na ikijulikana ni kiini gani ambayo kilichangia hao watu kuja kutupwa hapa. Miili mbili ambayo tulipata ilikuwa ya mama na msichana. So it seems it is a family ambayo ilikuja iliuawa at a place ya kuja kukuwa dumped here. So hiyo miili ilikuwa imemwagiwa acid, so you cannot, huwezi jua ni kina nani kwa sababu sura ilikuwa imeharibika kabisa, alafu walikuwa wametupwa kama wana nguo, hakuna kitu yoyote inaweza sema ni kitu evidence. There was no evidence. Sasa sioni vile kama mimi kwetu ni huku, kichaka ni yetu, na sasa kuenda hapo hata sijui mara ya mwisho kuenda hapo ilikuwanga lini. So huyu ni mtu anajua mahali ambapo hiyo sehemu hakuna mtu anapitia hapo, kwa sababu hii kitu haiwezi fanywa na mtu mmoja ama wawili ama watatu. Hii ni kitu a group of people. Miili ilikuwa na injuries kwa kuangalia mkono mmoja ilikuwa imekatwa, hii sehemu ya mkono ambayo ni ya mkono ya kushikilia ilikuwa imekatwa. Alafu kwa uso ilikuwa imeharibiwa, midomo ilikuwa imeharibiwa kabisa. You cannot notice that person by a look. Alafu ukiangalia ilikuwa ni kuchomwa, lakini si kuchomwa, that was a kind of a sulfuric acid ilikuwa imemwagiliwa hao watu, ndio labda identity ikuwe ni kitu ngumu kupata. Tumeambiwa tu ni kwamba wananchi watashikiliana na area chief, sub chief, waingie watafute miili iliyobaki. So that one, it gives us a lot of fear that serikali haichukulii hili jambo kwa uzito. So tunataka kama serikali, by the time wananchi wako kwa kichaka wakitafuta miili ambayo imebaki, labda tukuwe na security ya na assist yao security agents, kwa sababu like serious is not something to just take for granted.
Watu watupa mahali alafu miili ikuje ibebwe tu kwa kiholela holela, na in real sense there are no research that has been done in that area. We have no answers of that, the body were taken there by who, alafu the repercussion that might be on the way. Sasa after kupatana na hiyo mbwa, mguu wa mtoto ambayo ilikuwa fresh, ndio sasa wananchi wakaingiwa na hofu sana, labda wakasema labda tukiingia kwa hii kichaka tutaweza kupatana na miili mingine imetupwa hapa, labda ya sehemu zingine zimebaki, kwa sababu ukiangalia hiyo mguu, huu mguu wa mtoto ulikuwa umekatwa with a very sharp edge. So after that sisi sasa, mimi na mtu mwingine tukatembea. Sasa tukiaccess nyumbani ilikuwa ni area tunaweza pita kwa hiyo kichaka, so tukadecide labda tupitie hapa, tunaweza patana na sehemu ambazo zimebaki. Sasa hapo ndio tukiwa katika sehemu fulani tukaanza kusikia uvundo kwa mbali, kutoka mbali. Then I told my colleague, hebu tuende tuangalie kama huo uvundo unatoka wapi ama ni nini kimeoza kinatoa huo uvundo. So after tukatembea kidogo kama dakika 5 hivi, tukaenda tukafika mahali tukapata kuna kauvundo kwa umbali. Kukaribia sana uvundo ukakuwa ni mwingi. Sasa kuangalia kwa umbali tukaona ni miili ambayo imetupwa hapo, haina nguo na haiwezi eleweka ni ya kina nani. Sasa miili ambayo imebebwa na serikali saa hii ni miili miwili ambayo alikuwa ni mama na msichana, msichana mkubwa. Alafu kuna sehemu ingine ya mguu ambayo imechukuliwa chini ya hiyo miili. So ndio maana tuna conclude sisi kama wananchi kuna wengine waliuawa labda wakatupwa hapo na wakakulwa na wanyamapori ama mbwa. Sababu hiyo sehemu ya mguu ilikuwa different na hao watu wameuawa hapa juu. Kwa majina naitwa Benson Muinde Kaula from Kasaveni Village, Kithia sub location, Kaewa location. Siku ya jana tuliweza kuona mguu wa mtoto mchanga ambao ulikuwa umebebwa na mbwa na ukapelekwa katika boma lililo karibu na kichaka. Hapo ndipo tulipigia wanapolisi simu wakakujia hiyo mguu. Sasa baada ya hapo tukakuwa tunajaribu kutafuta kama kunaweza kuwa na miili iliyo katika hiyo kichaka. Tuliweza kupata miili mbili ambayo ni mama na mtoto mkubwa ikiwa imeuawa na ikatupwa mahali. So after kupata hiyo miili tuliweza kuita wananchi kutoka sehemu different, and then we called the police from Kathiani, wakakuja wakaona miili. Tukaweza kuangalia chini ya hiyo miili kulikuwa na sehemu ingine ya mwili ambayo ni ya mguu, ilikuwa imekulwa na sijui ni mbwa. Alafu chini yake kulikuwa na skull of an head of a human being. Na baada ya hapo wanapolisi wakaona miili na wakasema lazima kuna miili mingine. Sasa sisi kama wananchi tunahuzunika sana, tuna huzuni mwingi, tunahofia sana, tunaishi kwa hali ya kuhofia katika hii sehemu yetu, kwa sababu hatujui hawa watu walikuwa wameuawa kwa nia gani wakatupwa hapa. Hatujui pia kama ni watu wa hii area ambapo hakujaripotiwa mtu yeyote ambaye amepotea. So inamaanisha ni kama walikuwa wanachukuliwa sehemu, wanauawa kutoka sehemu fulani, alafu wanakuja kutupwa hapa. So we are living in a lot of fear, fearing that another bodies might be found on the same place. So sisi kama wananchi tunaomba serikali, hatujaridhika, tunaomba serikali ikuje ifanye uchunguzi wao, kama kutapatikana na miili mingine ambayo tunatarajia kuonekana, kwa sababu hiyo mguu ilikuwa mtoto na mtoto alikuwa fresh. So tunaomba serikali ikuje ichunguze kama kutapatikana miili mingine ama na ikijulikana ni kiini gani ambayo kilichangia hao watu kuja kutupwa hapa. Miili mbili ambayo tulipata ilikuwa ya mama na msichana. So it seems it is a family ambayo ilikuja iliuawa at a place ikakuja kukuwa dumped here. So hiyo miili ilikuwa imemwagiwa acid, so you cannot, huwezi jua ni kina nani kwa sababu sura ilikuwa imeharibika kabisa, alafu walikuwa wametupwa kama hawana nguo, hakuna kitu yoyote inaweza sema ni kitu evidence. There was no evidence. Sasa Sioni vile kama mimi kwetu ni huku, kichaka ni yetu, na sasa kuenda hapo hata sijui mara ya mwisho kuenda hapo ilikuwanga lini. So huyu ni mtu anajua mahali ambapo hiyo sehemu hakuna mtu anapitia hapo, kwa sababu hii kitu haiwezi kufanywa na mtu mmoja ama wawili ama watatu. Hii ni kitu a group of people. Miili ilikuwa na injuries kwa kuangalia mkono mmoja ilikuwa imekatwa, hii sehemu ya mkono ambayo ni ya mkono ya kushikilia ilikuwa imekatwa. Alafu kwa uso ilikuwa imeharibiwa, midomo ilikuwa imeharibiwa kabisa. You cannot notice that person by a look. Alafu ukiangalia ilikuwa ni kuchomwa, lakini si kuchomwa, that was a kind of a sulfuric acid ilikuwa imemwagiliwa hao watu, ndio labda identity ikuwe ni kitu ngumu kupata. Tumeambiwa tu ni kwamba wananchi watashikiliana na area chief, sub chief, waingie watafute miili iliyobaki. So that one, it gives us a lot of fear that serikali haichukulii hili jambo kwa uzito. So tunataka kama serikali, by the time wananchi wako kwa kichaka wakitafuta miili ambayo imebaki, labda tukuwe na security ya na assist ya hao security agents, kwa sababu like serious is not something to just take for granted. Watu watupa mahali alafu miili ikuje ibebwe tu kwa kiholela holela, na in real sense there are no research that has been done in that area. We have no answers of that, the body were taken there by who, alafu the repercussion that might be on the way. Sasa after kupatana na hiyo mbwa, mguu wa mtoto ambayo ilikuwa fresh, ndio sasa wananchi wakaingiwa na hofu sana, labda wakasema labda tukiingia kwa hii kichaka tutaweza kupatana na miili mingine imetupwa hapa, labda ya sehemu zingine zimebaki, kwa sababu ukiangalia hiyo mguu, huu mguu wa mtoto ulikuwa umekatwa with a very sharp edge. So after that sisi sasa, mimi na mtu mwingine tukatembea. Sasa tukiaccess nyumbani ilikuwa ni area tunaweza pita kwa hiyo kichaka, so tuka decide labda tupitie hapa tunaweza patana na sehemu ambazo zimebaki. Sasa hapo ndio tukiwa katika sehemu fulani tukaanza kusikia uvundo kwa mbali, kutoka mbali. Then I told my colleague, hebu tuende tuangalie kama huo uvundo unatoka wapi ama ni nini kimeoza kinatoa huo uvundo. So after tukatembea kidogo kama dakika 5 hivi, tukaenda tukafika mahali tukapata kuna kauvundo kwa ubali. Kukaribia sana uvundo ukakuwa ni mwingi. Sasa kuangalia kwa ubali tukaona ni miili ambayo imetupwa hapo, haina nguo na haiwezi eleweka ni ya kina nani. Sasa miili ambayo imebebwa na serikali saa hii ni miili miwili ambayo alikuwa ni mama na msichana, msichana mkubwa. Alafu kuna sehemu ingine ya mguu ambayo imechukuliwa chini ya hiyo miili. So ndio maana tuna conclude sisi kama wananchi kuna wengine waliuawa labda wakatupwa hapo na wakakulwa na wanyamapori ama mbwa. Sababu hiyo sehemu ya mguu ilikuwa different na hao watu wameuawa hapa juu.
Majina naitwa Anton Zekinzau. Hao watu hawezi wakatoka mbali. Kuiko na watu hapa kwa area ilikuwa na hiyo mtindo. Sikujua kama kuna kitu kingine, kwa sababu kunaweza kuwa na miili mingine, kwa sababu kuna mtoto ile tiko nacho ni mkuu, lakini mwili hatuna.
Nataka uelezewe na kikao.
Uchunguzi ambao ameandika kesi waweze kukamatwa. Inaonekana kuwa wewe utawasaidia katika uchunguzi wao, hivyo anaomba uwekwe ndani kwa siku 3. Pia DNA samples ziweze kuchukuliwa lab ili kusaidia kwa hii kesi. Kuna pingamizi yoyote?
You say Kikamba. Vile tumesema.
Have 5 days for investigation. You can on Monday, 28th.
I mention Yes, 28th of July.
You can mention it as your date as you like.
Kelvin Kamau Thuku. Kelvin Kamau Thuku, unashtakiwa na kosa la kuendesha gari ukiwa mlevi kinyume na sheria ya trafiki saa 6 Machakos Central Station, Machakos Hotel Road. Shtaka la pili, unashtakiwa na kosa la kucause obstruction mida ya usiku, Machakos Central Station, Machakos Hotel Road, kuwa mwendeshaji wa gari KBS 333E ya barabara ambapo ulizuia watu wengine ambao walikuwa wanatumia ile barabara. Ama maelezo ni ya kweli ama si ya kweli?
You are convicted of count 1 and